Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Mzee,
Yeah, man.
ungekuwa mtaani, ungeenda kuchukua hizo funding, Nyota funding, sijui inaitwa nini, unadungwa tao 22K yako safi, uanze biashara. Ungeanza biashara gani kama ungeenda kuchukua hiyo pesa ya Nyota?
Saa hii ni ngumu kunini, unajua saa hii ukiwa hapa huwezi reason the same na mtu ako mtaani. Years back ukiniweka ningeona hiyo ni great opportunity.
Okay.
But is 22,000 enough for you to open a business, and what kind of a business are you going to open?
Sasa wewe ndio ulikuwa unasema ingekuwa good opportunity. So inamaanisha
The first thing mtu anafikiria tu kufanya kazi ya mtumba, kuuza nguo wadhi, unaenda unachukua nguo, hiyo ni mimi.
nguo.
Niingia tu wadhi, niingie soko nachukua nguo ninaanika hapo nauzia watu. But is it a brilliant idea ya kupea watu pesa hivyo, hiyo design?
Ama kuuza masmoki.
Ama kuuza masmoki? What if nani wa create opportunities zao wenyewe? Mbona watu wanaogopaga kufikiria?
Hata mi ndo nashindwa kwa sababu ukicheki statistics inasema around 4 million people wako kazi manjei. Na hao ni watu wenye wako identified. Kuna watu wenye wako chini ya maji pia.
4 million wako job majuu.
Majuu. So kwa hao 4 million,
Nikuulize, ukitaja majuu una classify nchi gani?
Unajua as long as unajua hata Tanzania ni majuu.
Diaspora.
As long as umetoka Kenya unafanya kazi nje ya nchi, unafanya kazi majuu.
Mi naamini ukitaja majuu unataja nchi ukienda kufanya kazi ina recognize rights za human rights.
US, Europe.
Unajua huwezi niambia ati uko Saudi Arabia ujihesabu uko majuu. Unajua ni Wakenya wangapi wako stranded hiyo nchi?
Manze wanasuffer.
Do you know what they are going through?
Wanasuffer na wanakuwa, yani hizi ma agencies zenye zinapeleka watu hao hujua kweli Kenya watu wanapitia, ama gava yenyewe inajua kenye watu wao wanapitia hizo mainchi.
Man, we live in a man eats man society. Hiyo ndo kitu ukae ukijua. Juzi nimekuwa nikicheki podcast ya nani iko nini Mwaf, and alikuwa na huyu guest ametoka alihepa Russia, of which ukisikia hiyo story is a very sad story, kwa sababu jamaa alipromisiwa, yeye alijua anaenda mboka ya kudrive
Ni ukadere.
Russia, kumbe agent amemkinda
Nacheka jo.
jamaa. Tena ameingia ameenda vizuri Russia, hujui hiyo shughuli yote inataka do. Madhe yake ameuza ng'ombe, amefanya nini, ameraise hizo funds ndio mtoto wake anajua huu mtoto ndio atatutoa kwa ngori.
Kwa loan. Manze. Juu alikuwa ameambiwa ati mshahara ni how much? 3K, 300K.
300K, of which nani waga anashinda akikumbusha watu, mbona si ufikiria we are better? Na nilisikia Ruto akijisifu akisema Kenyans tumesoma, kizungu yetu iko better kuliko nchi zingine.
Akisema ati hata kushinda ya uko like
But are we more like, mi nafikiria hiyo idea kazi majuu ifai ikue, kwa sababu jamaa ameenda Russia anajua anaenda kufanya kazi ya driving. Mwingine nasikia amedanganywa anaenda kufanya kazi kwa supermarket. Anaenda hapo kwa army, anaenda kupigana vita ujui.
Anafika anaingia kama ameingishwa mboka. Kuna story ingine nilisikia Abel Mutua alipiga ati mjamaa amepelekwa hizo side za Cambodia akidhani anaenda kufanya kazi ya IT. Kumbe mjamaa anaenda kupelekwa nchi ingine aende kufanya kazi ya scamming.
Hiyo ni ile story ya Thailand.
Exactly.
Myanmar.
Mjamaa alikuwa aende Thailand, anaenda Myanmar, akapelekwa Myanmar kufanya kazi ya fraud. Wasee wanamadwa, wasee wanauzwa, yani unajua pia kuna story ya organ mining, ama inaitwa organ farming. Mnaitwa, mnatumwa, mkifika huko unadungwa shindano, unadoze, ukiamka umeshonwa Tumbo mzima, kumbe majamaa wametoa kidney moja.
Mzee, hii story unajua Ruto na nani wako involved kwa hii nini? Kuna time New York, kuna gazeti ya New York Times walitoa hiyo riba ya nini ya human trafficking na Ruto na wife wake wako involved kwa hiyo shughuli.
Times. Human trafficking. Wana own shares kwa hizo makampuni na hizo ma agencies zenye zinatuma watu nje.
Like after hii ngori yote, kama hiyo ngori ya mtu wa Russia, unasikia Abel Mutua huyo Kasea anasema ngori ni ya wale watu wameenda hizo Russia, ati sijui hawaangalii vizuri ama nini ama nini, hawafollow zile sheria zinafaa. Kitu ukae ukijua. By the way, mi sahii ndo nimekuja kujua kumbe hawa Russia si watu wafiti. Mi nilikuwa nikifikiria wanaonewa, lakini ukiangalia vile wanatupisha watu mbao, unapelekwa huko kwa frontline ukapigane vita ujui,
By force, by fire. Vitu watu hawaelewi.
kwa sababu something fat ni eti hizi au maagents bado wako.
Bas.
Gava ifanye kitu yoyote kustop hii ujinga. Do they care about Kenyans? No, they only care about your vote ukiwapigia.
But huyo jamaa pia kusema ati ameenda kwa makarao aka file statement. Pia hiyo ni kitu ingine.
Jamaa mgani?
Huyo jamaa iko nini? Alikuwa anasema anatafuta njia venye anaweza saidiwa, lakini kitu kama hiyo anafaa kwanza aende aandikishe statement kwa ma DCI na kwa mambanga, aseme nili
Sio rahisi vile unafikiria. Wewe unafikiria kufikia DCI ni rahisi. Unaweza enda kuandikisha statement kwa, unajua vile mtu huanza, unaenda unaripoti hiyo ngori kwa OB.
Okay.
Ndo OB ichukue hiyo hatua.
Kupeleka kwa
Si sikiza, ndio hiyo shughuli ianze kupelelezwa, lazima ukuwe uko na kakitu kakupush hiyo kitu ndo ifikiwe.
Manze.
Kwa sababu nchi zingine hii ni nchi serious. Alafu kitu funny ni eti mostly East Africa watu wanakuwaga wanaenda kwa hizo ngori sana kama hiyo. Huwezi sikia. Okay, kuna MTZ alikuwaga hiyo ngori ya Russia, lakini alikuwa student Russia. Kenya tuko more desperate than TZ. Wa TZ si wengi kwa hizo mangori.
Zi.
Hakunaga hizo wa TZ waendagi kufanya, hata si wengi ndio wako hizi ma Saudi Arabia, lakini si wengi kama wa Kenya. Mbona maisha kwetu ni dimanga kuliko nini,
Kuliko TZ. Basi unamaanisha maisha ya TZ iko cheap kushinda mtaani.
kitu kama hiyo I think, kwa sababu
Kwa sababu ukiangalia kama basic needs zao kama ni cheap kushinda home. But pia venye umesema ni watu kuwa desperate, watu hawana mboka, watu lazima wakule, alafu unapata kijana yeye ndo tegemeo kwa familia, anasema ni must nitoe familia kwa block. Inabidi mtu amechukua tu hiyo time. Alafu pia madem, watu, masista zetu na wanatumwa Saudi kufanya kazi ya umboch, alafu wananyoroshwa, alafu wanakuwa owned. Msi unapigia embassy, unauliza mtanisaidia aje, hata hawezi kusaidia.
lakini huo jamaa wa Russia alisema embassy yetu kuna vile ilicheza kama walimsaidia.
Ilimsaidia. But either way, mbona ya wangeweza kuenda kumtoa kwa hiyo hospitali. Hiyo ni kitu ya kwanza. This is a Kenyan citizen. Hao walimwambia ukimanage tu kutoka hivi kwa hospitali tupigie simu. Huyo jamaa ndo alijipeleka embassy, si ati embassy ilimkujia. Hii nchi
Maybe sheria haziruhusu ati aende achukuliwe kwa nini,
why? Na ni mtu wetu.
lakini mi ninashindwa kuniambia gava ijui hii ngori kwa sababu complaints zimekuwa ni mingi sana. Wakenya ni wengi wako Russia frontline.
Zimekuwa mingi kwa mneti, watu niliona juzi wengine wamezika empty casket kwa sababu waliona mapicha huyu jamaa akiwa huko hawajamsikia tena. Na after wamesikia hii raw story, kama mtu wenyu ajibu simu tena, most probably
Ametumwa.
ametumwa. So ndo maana okay, wakasema wakamzika. So alafu hizi ni stories zime, alafu Kenya, unajua Kenya internet, mtu unaweza kuwa famous hivi na dakika moja, unaweza trend na dakika moja. Hii story imetrend. Hii story unataka kuniambia haijafikia huyo Kase?
Unafikiria yeye anajali? Na hao ndio wako na hizo maagents, hao ndio wenyeji.
Ndio maana aligongewa wife.
Nikuulize swali, nishasikiaga story mingi sana. Mtu akitravel kutoka Kenya akienda any European country ama US, kuna kuwaga na hizo frustrations mingi sana za kufanya Watu wanafanya kwa airport kudelay migration ya kwetu, wanafanya kila kitu watafanya wapate do kutoka kwako, wadelay hizi nini zako za kuenda majuu, sijui makanada. Juu nakumbuka mpaka kuna time kuna miuji fulani alirudishwa UG kwa sababu amebook flight kutoka Kenya kwenda Canada.
Okay.
Wakamrudisha, wakamuuliza mbona kutumia airport ya UG anakuja mpaka huyo nini. So kwa hizi stori za Russia, mbona sijasikia mtu akisimamishwa ati anaenda Russia?
Unaenda Russia.
Mbona wa intercept hizo nini?
Wanamuuliza unaenda Russia kufanya nini?
Wamuulize hizo maswali.
Alafu
Mbona wanashughulika tu na watu wanaenda kujitafutia riziki na clean way, lakini hawa watu wanaenda Marashia Russia hawana shughuli na why?
kama nchi kama hii imeweka warning, imeambia watu endeni Russia at your own risk, endeni hizi mainchi ziko na vita at your own risk.
Sweden.
Unanipata? Ina warn citizens zao, inawaambia huku mkienda endeni at your own risk. Kuna risk ukifika huko unaweza kuwa recruited kwa military by force. Yani gava inafaa kufanya vitu kama hizi pia. Inatuma tu warning kwa TV, kwa radio, kwa kila kitu, inaambia majamaa Russia si nchi unafaa kuenda sahi.
Lakini kuna watu wengine nimesikia wakisifu kwa mavideo, sijui ama wako forced kusema hivyo, wanasema huku ni kuzuri, sijui nini nini. Hakuna kazi mzuri kama hii.
Huyo jamaa alikuwa anasema watu walikuwa na sifu hivyo kwa sababu walikuwa training, wanadhani itakuwa tu hivyo, hiyo life itakuwa tu hivyo, lakini sasa venye watu walipelekwa red zone,
Unajua hii si PlayStation ama zile magames watu hucheza kwa simu za kupepetana.
hizi GTA, hata watu upepetana.
Hii ni real life, my friend.
Mzee unapatiwa bazuka, nilikuwa cheki picha yake amepatiwa bazuka. Bazuka. Umetoka Murang'a, bazuka unajua ni ya DJ Afro Robusta.
Alafu ukijua mzee sahii mentally hayuko fiti na bado anazurura zurura tu huko, gava ishughulikiwe, ni mtu anafaa zile vitu amepitia huko, unajua huo ni mtu gava inafaa imshughulikie, wajue ni aje.
PTSD ni real. PTSD inafaa imchunge wamnini, wamfanyie ma psychology, aende atafute therapist abonge, yani wamuassess waone mtu atasaidiwa. Hata venye ulikuwa unaona akikaa tu hivi macho yake unaiona huyu jamaa macho yake inaangalia mbali, yani anakumbuka
Hata ana nguvu ya kutupigia hiyo story because it's not something easy to go through.
manze
Hey, huyo jamaa amesurvive hiyo ni amejitoa huko, yani tu yani ni God damn, sio rahisi.
kutembea. Huyo jamaa sahii anaweza patiwa kazi ya military.
Zi.
Sasa ametrainiwa,
Yeye mwenyewe alikuwa akisema yeye hiyo ni kazi ya hakuwahi jiona siku hata moja akipiga shughuli ya military.
sasa ametrainiwa kuchange kila, anajua kila kitu venye process inaenda nini
Mi ninashindwa, ningekuwa mtaani ningekuwa nimeingizwa box pia mimi ninaenda mboka Russia. Unajua mtu ako mtaani unafikiria Russia ni mlami. Unajua kuna hiyo mentality ya mlami wowote ni mlami fiti ako na ganji, lakini Russia wako fiti hivo.
majuu. Alafu pia ufala ingine ya mtaani ni watu wafanyi survey venye research yao venye inafanya.
Research.
Huwezi kuwa promised ati driver unalipwa 300K. Unaingia tu kwa mnet unaangalia what is the basic salary of a driver in Russia. Unaona hesabu venye iko. Mbona wewe Mkenya utoke mahali umetoka na kuna wa Russia wenyeji wenye wako na driving license, lakini wewe utoke mahali umetoka kulipwa pesa mingi kushinda hao?
Eastern Europe.
Eh? Alafu hizo maagency pia wanajua kenye wanafanya. Wanajua huyu jamaa anaenda hivi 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 Russia, ya aende ajipange.
God damn it, hiyo ni kuua watu.
Manze after hata wacha hiyo wanakula doeo jamaa. Alafu kuna mkazini wangu alikuwa aende wapi? Dubai, I guess. Unajua agency walimwambiaje, ukienda interview usiwaambie umelipa kitu yoyote. So hii inamaanisha mwenye anataka kuhost huyu jamaa ndo analipia kila kitu. So hii pesa hata unalipianga mtaani hufai kulipa, kwa sababu ni kama bemanning. Unajua wanawatumia kama bemannings for attack. So inamaanisha wana source labor, nyinyi mna provide, mnakanjwa. Ukisource watu watano tunakukanja X amount per person mwenye umetuma huku kutufanyia kazi. Alafu we mwenyewe unaambiwa ulipe. Ni kama sasa wewe uingie Randstad uambiwe ulipe ndio tukupatie job. Nao wenyewe wanalipa ukifanya job.
Hizi story ni sad sana.
Kenya.